Halo Mapombe,
Kibangule,
vipi kwenu huko? Umefika salama?
sisi huku ni wazima.
Kwanza samahani kwa yote. Mimi nimleta mke wako kwa mkunga na kwa sasa ameshajifungua mtoto wa kiume.
Ndugu yangu, acha kwanza nikushukuru, asante sana. Ila pia naomba nikuombe, endelea kumwangalia mke wangu, maana sisi tunarudi.
Sawa sawa.
Mambo mengine tamaliza nikifika.
Nasemaje? Hapa mimi siondoki bila mwanangu. Yaani sitoki hapa. Nitalala hapa, nitaamka hapa. Labda mniue.
Oh, naona kuna ugeni. Karibuni.
Asante
Mimi ni mzima wa afya kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia mpaka wakati huu napumua. Natumaini uji wako una kitu. Karibu.
mwenyekiti. Hapa nyumbani kwako ninajua una mgeni,
Ndiyo, yupo hapa.
ninamuhitaji, maana katika himaya yenu ninahisi kama hamumuhitaji kwa sababu hamjampatia hifadhi mpaka sasa, lakini sisi kwenye himaya yetu tunamuhitaji sana, na nimeshaongea na watu wangu, tunamuomba akatusaidie kama inawezekana, ukipendezwa na hilo.
Kwa hilo haliwezekani, kwa sababu hata sisi hapa tuna mahitaji naye, na tulikuwa tunasubiria sana kupata mtu wa design kama huyo. Kijiji chetu hiki kina matatizo sana. Kwetu sisi imekuwa ni furaha, maana tumepata mkombozi. Kwa hiyo kutoka hapa kuja huko, hilo swala litakuwa gumu.
Sawa, naweza kuongea naye?
Unaweza kuongea naye, yupo ndani anaandaa dawa, hivyo karibuni tumsubiri.
Baba yako pamoja na Mube walikuwa ni marafiki sana, lakini baba yako alikuwa na uwezo mkubwa mno. Hicho kitendo kilimuumiza sana Mube. Ikafika mahala akamwekea tego baba yako. Baada ya hapo akamtia katika chupa kwa sababu tu ya wivu wa kimaendeleo. Kwa hiyo ulipozaliwa wewe, kijiji kilinyesha mvua, pamoja na upande wa pili pia paliwaka jua. Baada tu ya wewe kuzaliwa, nuru ikaonekana. Ikatokea hatua ya kusema kwamba mkombozi amekuja. Lakini hapo ulipo na kazi nzito sana. Kwanza unatakiwa uipate fimbo ya Mube, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, Mube anakutafuta kwa hali na mali. Lengo na madhumuni akuwekee tego kama alilomwekea baba yako. Kwa hiyo una kazi kubwa sana ya kufanya, na hiyo fimbo inazunguka katika vijiji vyenu. Kibaya zaidi, imevaa sura ya Mube, lakini ina uwezo wa kuvaa sura ya mtu yoyote. Hilo unatakiwa uwe nalo makini. Tofa, kwa yale yote ambayo nimekusimulia yana ukweli ndani yake. Ingia kwenye hilo lango, nenda ukaonane na uzao wako.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu.
Asante. Ya. Vipi kiongozi?
Salama bwana, habari yako? Mzima kabisa.
Safi kabisa. Mimi mzima bwana mwenyekiti.
Ndio.
Sasa mwenyekiti, mimi sio mkaaji sana. Kuna jambo kidogo limeleta kwa sababu lina uzito hivi. Nimetoka huko. Kuna taarifa mbaya kidogo ambazo sio nzuri. Nimetoka kule kwa mtabiri, kuna wagonjwa wengi sana. Na wale waganga ambao tulikuwa tunategemea wameshindwa kuwatibia. Yaani wameshindwa kwa kifupi. Lakini katika pita pita zangu sasa nikaambiwa kwamba hapa wewe umekuja na mgeni ambaye ni chuma cha moto kinaweza kutusaidia katika majukumu kama yale. Nikapata wazo, nikasema kwa nini mwenyekiti usizungumze naye huyo bwana ili twende kule akatutibie.
Yeah. Ni kweli mtaalamu niko naye hapa. Na hizo taarifa mimi ninazo. Na matatizo yote yanayotokea hapa mimi nayajua. Ila kwa sasa hivi kwanza nina wageni nazungumza nao ndani.
Kuhusu swala la malipo, wewe wala usio na shida. Wanakijiji wale ni waungwana. Umeelewa bana? Mimi nina uwezo kukaa nao chini na tukazungumza. Hata mashamba tutauza. Tukitoa mashamba mawili ya mzee Kabilingi na nani na mzee Ndobwaibwa, wote wale ni matajiri katika eneo hili. Wakiuza mashamba yao tunamlipa huyo bwana. Shida ipo wapi? Ndugu zetu tuwapone mwenyekiti. Usitufanyie hivyo bwana mwenyekiti. Yaani kule waganga ninavyokuambia kule wanaunya unya. Hawana moja wala mbili. Akijamba huko ameenda kule, ametoka huko anashika huko, wote wanajamba kwenye maji. Tufosie mwenyekiti ili tuweze kupata angalau msaada ndugu yangu.
Ndugu yangu Mzee Dole, yaani huyu mtaalamu aliyokuja hapa hana shida ya pesa. Kwanza huko kwenyewe alipotoka yeye mwenyewe ni tajiri. Ila amekuja hapa kwa ajili ya kusaidia tu. Kwa hiyo swala hilo sijui la kuuza viwanja, sijui mashamba, hilo liondoeni. Mashamba yenu yabaki salama na viwanja vyenu vibaki salama. Yeye yupo ni kwa ajili ya kusaidia tu.
Sasa hapo mwenyekiti mimi ndo unaponimaliza. Wewe bwana, wewe bwana umepoa. Basi jaribu kuzungumza naye mwenyekiti. Twende tukasaidiane na wale watu.
Basi ondoa shaka, ningoja nizungumze naye hapa.
Sawa kiongozi.
Sawa.
Isha hii. Mitano tena tajiri, umepoa. Umepoa mwenyekiti. Bwana. Mwenyekiti kama ndo anahitajika. Sio unakaa mtu ana familia.
Ndugu yangu Mzee Dole, tunaweza kwenda sasa.
Kwa kiongozi.
Kiongozi, Huko nilikotoka mambo sio mabaya. Ninaamini hili jambo linaenda kuisha.
Kaka, mimi niweza mimi. Kiukweli imani inanitoka. Maana nilimuita mpaka Mbwani aje kutusaidia, lakini hali imekuwa ngumu bado. Hivyo nafikiri hata jamii yenyewe imani yao juu yetu imetoweka. Sijui hata tunafanya kitu gani sasa hivi.
Hivyo ndivyo binadamu tulivyo. Binadamu unaweza kuwafanyia mema 10, lakini moja tu likafuta ule wema wote uliofanya. Kwa hiyo tusubirie mtu anapokuja, naamini wataona umuhimu wetu. Mayuki, umepatwa na nini tena?
Nilikutana na yule mama, yule anayewapa watu malazi, na ndio maana kanifanya hivi.
Sasa inakuwaje sasa mpaka unaongea sauti kama mwanamke ndugu yangu? Jinamizi gani ile kiongozi?
Mimi nafikiri ni maswahibu tu amemkuta huyu.
Halima, huku kuna matatizo. Mwandora amekuja, anadai anataka mtoto wake. Sawa.
Vipi jamani mama? Mbona kama mna huzuni? Kwema huko ndani?
Kwema.
Kwa hiyo Dashi kajifungua salama?
Ajifungua salama mwanangu.
Basi sawa.
Muda ni mali. Mnanicheleweshea muda kwa salamu zenu zisizokuwa na msingi. Nipeni mwanangu niondoke.
Kijana, si umeambiwa uwe mpole. Subiri watabibu waje, tutazungumza yataisha.
Ah, mamkunga jamani. Watabibu gani tena jamani? Yaani swala la mtoto, haki yake, asubiri matabibu? Jamani, kwani wewe mamkunga hujui kwamba mtoto ni wa huyu? Eh? Yaani haujui kwamba Dashi ile mimba ilikuwa ya huyu kijana? Ili asubiri kikao cha matabibu, wanahusika vipi kwenye damu ya mtu? Hebu mpeni mtoto wake bwana.
Dada Sauda, kuwa mstaarabu na pia tambua kila kitu kina taratibu zake. Alafu kitu kingine, hivi kama angekuwepo mgonjwa hapa, kwa kelele zako si angekufa?
Afu wewe nilikuwa najua kwamba yani nywele ndio zina akili. Kumbe wewe umefuga nywele pumbavu, una akili yani mjinga. Unasubiri yani kwenye haki damu ya mtu usubiri taratibu. Taratibu gani kwenye familia ya mtu? Kijana, chukua mtoto wako. Yaani usikubali kuambiwa lolote. Hebu mpeni mtoto wake aondoke jamani. Kwani huyo mwanamke wa mapombe alikuwa hajui kwamba ni mke wa mtu? Eh? Mume wake kaondoka kaenda mjini kuhangaika mambo ya tofa, yeye akaamua kujiachia. Akajiachia na vijana. Yaani hiki ndicho alichokuwa anakitaka mke wa mapombe. Yaani hii aibu hii na mimi nilikuwa naisubiri kwa hamu. Hala kwetu leo. Kijana, chukua mtoto wako.
Kuwa na stara basi binti.
Mama, tara gani unaitaka? Tara ungekuwa nawe. Yaani nikuulize mama, kwa mfano. Yaani ni wewe sasa mwanao amempa ujauzito mtu alafu anaenda kudai haki yake, yaani damu yake akataliwa, ungekubali? Eh? Ungekubali? Hivi mama mkunga, unasimamia wajawazito au unasimamia maisha ya watu? Hebu achana na maisha ya watu. Umeshaambiwa ni mtoto wake. Mruhusu. Na kama umeona kwamba kwenye ulezi wako bado Dashi hajakaa vizuri, mtoto hajafaa kutoka, mwambie tu aje siku fulani amchukue mtoto wake. Mama mkunga, kibangule uliofuga nywele hazikusaidii. Fanyeni busara tu, ingieni ndani, kamtoe mtoto wa mtu jamani, mpeni haki yake, mpeni kiumbe chake, mtoto wake haki yake, aondoke zake. Hizi kelele mnazotafuta hapa, mtaa mzima humu watajaa. Mpeni mtoto wake aondoke bwana.
Nadhani ni muda mrefu sana hili tatizo mmeshindwa kulitatua, ila mimi nimeona nitumie gharama zangu kumtoa mganga mbali sana aweze kuja kutatua hili tatizo. Hivyo basi sisi sote tukae tuangalie mganga nini atakachokuja nacho na anatusaidia vipi.
Mwenyekiti, mimi naona wala hatuna muda wa kusubiri. Zaidi na zaidi tunatakiwa tuhakikishe usalama wa ndugu zetu unarudi katika hali yao ya kawaida. Kaka Vava, tunaomba utusaidie kuwarudisha katika hali zao, maana tumekusubiri kwa muda mrefu sana. Hakuna mtu mwingine yoyote yule ambaye anaweza kutusaidia katika hili.
Mganga na shepu mambo yangu ya.
Kama mlivyojionea ndugu zanguni, eh? Kila mtu amepona na kila mtu amefurahia uwepo wa bwana Kaka Vava. Mtu mkubwa kabisa, kiongozi. Wewe usiniangalie hivyo bwana, mmeshindwa kazi muda wote. Sasa ndugu zanguni, kuna machaguo mawili tu hapa. Sisi hatuna muda wa kubembelezana na nyinyi. Mmeelewa bwana? Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anakubaliana na Kaka Vava anaweza kuwa upande wetu, basi tunamruhusu na tunaweza kuondoka naye wakati wowote ule atakaojisikia. Lakini kama kuna mtu ambaye anamuona Kaka Vava hafai na anataka kuwa upande mwingine wa waganga wasiojielewa, abaki nao tu.
Umekosea. Sema Vava milionea. Sema ndio. Sema ndio.
Tulia. Mwenyekiti, unaweza ukaendelea.
Ndio. Umeona sasa, mpaka waganga wenyewe wamekubali hiki kilichofanyika.
Wanakuja mwenyekiti. Hadi huyu.
Mganga kaja huku.
Bwana, nitaambatana nawe.
Sabato devant ma cause.
Mimi sidhani kama ukiendelea kulia utamaliza matatizo uliokuwa nayo. Sana sana ni kujichosha mwili wako ushindwe kumnyonyesha mtoto wako vizuri. Dashi, hizi taarifa naomba usije ukamwambia mume wako. Huu mgogoro wote niachie mimi. Nitasimamia kila kitu na mtoto wako hatakwenda sehemu yoyote.
Mwanangu, hebu msikilize Halima anachoongea. Anamaanisha, na pia usije ukamweka katika hali ngumu mumeo. Itakuwa si vyema.
Nielewe sana ninachokiongea. Hii ni damu yako. Hivi upo tayari kweli kutenganishwa na mtoto wako? Mimi sijawahi kuwa mama, lakini niliwahi kuishi kama mama kwa kumlea mdogo wangu. Siujui uchungu wa mtoto, lakini nina maumivu mtu anapotenganishwa mbali na mtoto wake. Usikubali kutenganishwa na damu yako. Huyu ni mtoto wako wewe pamoja na Mapombe.
Lève-toi afin que mes soucis disposent. Et pourtant du haut de ton
Jamani, katika fedheha ambazo tumewahi kuzipata, hii kiboko. Yaani haiwezekani mtu anatoka anakotoka na kuja kutibia watu ambao sisi tumewashinda. Hivi mnafikiri inakuwaje?
Kiongozi, nadhani nishakuambia hapo awali kwamba Vava ni ndugu yangu na Vava si mganga kama watu wanavyomfahamu, ila Vava ni mchawi anayejificha katika kivuli cha uganga. Na nakumbuka nilikwambia kwamba ujio wa Vava hapa kijijini sio wa heri. Vava amekuja kwa shari. Lengo lake ni kuja kutufedhehesha mbele ya watu ambao wanatuheshimu na kutuamini, na amefanikiwa. Na ninachoamini, Vava alitupaka vumbi la kiini macho ili tusiweze kujua ugonjwa na tiba yake ni nini, ili wao waje wafanye hicho walichokifanya na kujipatia umaarufu mkubwa na kutunyang'anya ile sifa na mamlaka ambayo sisi tulikuwa nayo kijijini.
Sasa kaka Makoko, wewe unafikiri tunafanyaje hapa?
Hapa la kufanya, kiongozi wangu, ni kutafuta namna na njia ya kukabiliana na Vava, kwa sababu Vava ni kibaraka mkubwa sana wa Mube toka enzi hizo. Na nakumbuka niliwaambia kwamba Mube ni mchawi mwenye nguvu, ana uwezo wa kubadilisha nafsi ya mtu akajivika yeye. Ninachokiona hapa, hili tatizo watakuwa wamelitengeneza wao. Kwa muda mchache kijiji kimeingia tafrani, watu wanaugua magonjwa ambayo hayaeleweki.
Sasa hapo naanza kupata njia. Mimi najua cha kufanya. Ila nikuombe kitu kimoja. Hebu fanya mawasiliano na kina Mapombe ili ikiwezekana tupate kujua safari yao imeenda vipi, na ikiwezekana pia warudi haraka sana.
Sawa, mimi nitawasiliana na Mapombe na Tofa, kwa sababu wazee wetu walituachia msemo nasema, inzu hailasha abantu hawasukila mazi, kwa maana nyumba inaungua lakini watu wanamwagia maji. Tusikae kinyonge.
Hodi. Hodi. Za saizi mwenyekiti.
Salama, karibu sana.
Samahani mwenyekiti, nilikuwa na shida na ule mganga, sijui nimemkuta. Na mazungumzo naye kidogo tu, nahitaji kuzungumza naye jambo.
Kwani una changamoto kubwa sana mpaka umuone yeye?
Hapana mwenyekiti, naomba tu nisaidie kuniitia.
Sasa sikia, huyu yeye bado yupo, tena yupo sana. Yeye amekuja hapa kwa ajili ya kushughulikia changamoto ya vijiji vyetu hapa. Kwa hiyo sio kuondoka leo wala kesho. Au labda kama una mazungumzo mengine mimi nikuitie.
Naomba tu nitie.
Basi ondoa shaka. Ngoja nikuitie.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Samahani kiongozi wangu, nilihitaji kuzungumza naye kidogo tu. Pia nimekuletea kazawadi.
Hapana binti, Ili ni tunuku nimewatunukia tu, sihitaji malipo ya aina yoyote,
Amna mganga, nilihitaji kukupa kama shukrani. Umemsaidia mdogo wangu pakubwa na anaendelea vizuri sana. Kwa nihitaji tu upokee. Nakuomba kubali.
ila isiwe ni malipo, ni kama zawadi, si ndio?
Ndiyo viongozi.
Basi sawa.
Mwenyekiti, asante.
Ah, sawa, karibu sana.
Aya, kwaherini.
Ah, jisikie uko nyumbani.
Haina shida baba. Haya.
Nimesikia kwamba wewe na mwenyekiti ndio mmeandaa mpango wa kumweka huyu kijana hapa kijijini. Sasa sikiliza, na kuonya, nenda kamwambie mwenyekiti kwamba Makoko amesema hataki kusikia maswala ya yule bwana kubakia hapa kijijini, la sivyo nitaanzana na wewe kwanza, alafu ndio niende kwa huyo mwenyekiti anayejifanya kwamba yeye anajua sheria kuliko watu wote.
Yaani mimi nikajua umenitoa huko na nitia vitu vya maana hapa katikati ya pori ili nikajua labda kuna kitu kizito kikubwa. Kumbe unakuja kuniambia upuuzi kama huu. Wewe uniue kwa lipi wewe? Kwa uganga gani uliokopo nao wewe uweze kuniua mimi? Umeshindwa kutibia watu tu pale kwa mtabiri pale. Mmebaki mnaunyaunya mpaka kaja baba wewe. Wewe uniue mimi? Labda kama kile chuma hakijafika. Kwa taarifa yako mimi sikuogopi chochote. Na wewe unifanyi lolote.
Sasa sikiliza, akakengele munyamani haha. Wewe kama unamuona ni chuma, basi mimi kwangu ni sufi. Mimi Vava ni ndugu yangu wa tumbo moja, na alikuja hapa kijijini kwa sababu ya kutaka kunidhuru, lakini ameshindwa. Sasa nakuonya, kabla sijakupoteza ukapotea katika uso wa dunia, nenda kamwambie hatutaki kuwaona hapa kijijini. Naona unaleta dharau. Sasa si unacheka? Seka uume, nitakukausha kama mti uliopigwa na radi.
Huyu baba ameanza kuomba undugu. Wewe na yule baba wapi na wapi? Yule baba ana kipara kitambi anacho amenawili fulu mzuka. Wewe hivyo ulivyochakaa kama muhindi alofilisika, wewe undugu ule unautolea wapi wewe? Umeanza kufosi undugu. Wewe labda nikwambie vizuri tu Makoko. Ujikusanye wewe Makoko, ajikusanye Nibla, ajikusanye sijui Mapombe na huyo dada yako huyo Halima huyo kimanumanu. Antishi kwa lolote. Na hamwezi kuniua mimi, hamwezi kuniua kwa chochote kile. Unishindi kwa uchawi wala kwa pesa. Wewe unaniua mimi, uchawi wa kuniua unautolea pia niue basi, niue nili. Wewe mimi hauna uganga wote wa kunitisha bwana. Wewe umenitapolina mimi nikajua na kitu cha maana cha kuniambia niue basi. Wewe umekaa kama
Mdomo ulikiponza kichwa.
Nia mdogo wangu. Mbona pita bila kunisalimia? Una shida gani?
Kwa salamu yangu inakusaidia nini? Au mimi nikikusalimia wewe nakusaidia nini? Hauna msaada wowote kwetu.
Mbona umebadilika sana mdogo wangu? Kwani kuna tatizo? Au kuna sehemu niliwahi kukosea labda mimi sijui?
Wala hujanikosea, ila mmetukosea. Mmetukosea wanakijiji wote. Yaani nyinyi hamwezekani tuwategemee kama msaada kwetu, halafu atokee mtu ambaye alikuja kutusaidia sisi. Halafu unategemea atakuwa na kuheshimu. Yaani mimi nahangaika na mdogo wangu mgongoni. Najua tegemezi langu ni nyinyi. Nazunguka. Hakuna hata mmoja wenu aliweza kunisaidia. Natoka mtu ambali ndo anakuja kumsaidia mdogo wangu. Ina maana bila yeye mdogo wangu angekuwa amefariki. Yaani wakati huu tungekuwa tunaongea mambo mengine. Sasa niwashauri kitu. Umeona hapa nilipo? Nimetoka kutoa shukrani zangu kwa yule aliyomponya mdogo wangu. Yaani kwa ushauri wangu tu mdogo, mngemfuata yeye awaelekeze na wafundishe matibabu upya. Maana unaona kazi imewashinda.
Sana kwa usumbufu. Kuna maswali kidogo naomba nikuulize. Hivi ni nani aliyemleta Vava hapa kijijini?
Vava mimi ndiyo niliyemleta.
Sawa. Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Huyo Vava ambaye unamuona ni mtu mzuri kwako au ni mtu mzuri kwa wana kijiji ya kijiji hichi, si mtu mwema. Sisi tunamfahamu vizuri Vava. Vava na Makoko ni ndugu, ni mtu na kaka yake. Na yule mtoto nimemuona anaishi kwa Makoko ambaye sisi tulikuwa tunafundisha uganga ni mtoto wa Vava. Na hapo awali alikuwa anaishi katika kijiji hichi hichi. Walikuwa wanaelewana sana na Makoko. Lakini baadaye ikaja kutokea ugomvi mkubwa kugombania mali za mashamba. Hivyo Vava aliondoka hapa baada ya kufanya mambo mengi sana ya kishirikina. Vava kweli ni mganga, lakini licha ya uganga wake Vava ni mchawi. Sasa sijui wewe ulichukua kigezo gani kuweza kufikiria kumleta Vava katika hichi kijiji.
Mimi nikadhani mnanitia jambo la maana, kumbe mnanitia jambo la Vava. Sikia niwaambie, Vava ni mtu muhimu sana katika hiki kijiji, na mimi sitoweza kumfukuza, yani aondoke kirahisi, na aliyakuwa kwamba anasaidia wananchi wangu. Matatizo yote yanayotokea katika hiki kijiji baada ya kufika yeye tu, mimi naona yanapungua sana. Alafu leo mimi niweze kumfukuza hivi, hao wananchi ambao naoongoza mimi watanifikiriaje? Na wao wameshaweka uaminifu kwao kwamba msaada mkubwa ni yeye, na ukizingatia ni kweli, wewe unaona mabadiliko sasa hivi yanayotokea katika kijiji chetu, alafu leo nimfukuze tu kirahisi? Hapo bado hamjanishauri.
Mwenyekiti, anachokizungumza kaka Nibla ni kweli. Yule sio mganga kweli. Anachofanya ni kuwashawishi watu wamuone kama ni mganga, lakini yule hana ubinadamu na mtu. Tunachokuomba ni hicho anachokizungumza kaka Nibla. Hatufai katika kijiji chetu huyo.
Kwa kuongezea, labda nikuambie kitu kimoja mwenyekiti. Kwa sasa huenda usione madhara ambayo atakuja kuyafanya bwana Vava, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kuna mambo atakuja kuyafanya ambayo sidhani kama kutakuwa kuna mtu mwingine wa kuja kumlaumu. Maana haya tunayokuambia sasa hivi huenda yasiingie katika akili yako. Ni bora ukafanya maamuzi mapema, ikiwezekana huyu bwana umtimue katika kijiji hichi.
Sasa labda niwaambie kitu kimoja, hiko ambacho mnachokizungumza nyinyi mimi bado hakijaniingia akilini. Na sasa hivi mpango uliokuwepo, nahitaji niwaite wanakijiji, tuweke mkutano ili niweze kumkabidhi ile eneo la shule yeye awe mmiliki, afanye chochote anachojisikia.
Lakini kwa utamaduni wetu na mila na desturi zetu, jinsi tulivyofundishwa na wazazi wetu, hiko si kitu sahihi kuweza kukifanya katika jamii. Na ndio maana tunapinga sana kuendelea kwa hizi harakati zinazoendelea na bwana Vava. Jaribu kufikiria mara mbili.
Hayo yote ambayo mnayozungumza mimi nishayasikiaga, na watu wanasema kwamba kwenye neema lazima figisu figisu ziwepo. Sasa labda niwaambie kitu kimoja, sitoweza kumsikiliza yoyote yule, niwaache na kikao chenu, mimi nikaendelee na majukumu mengine.
Ngaiwa, mbona naweweseka hivi? Ataamka kweli huyu?
Ataamka, niamini mimi. Yaani mpaka viongozi wenu wamenikabidhi mimi. Unajua hili swala kwangu ni dogo sana, ila dawa niliyompa ni kali mno. Kwa hiyo hapo inamuonyesha kila kitu. Usiwe na shida na mimi, lazima anyanyuke, na huyu ndio mkombozi wenu. Tuko sawa?
Niko pamoja na wewe, ngoja tusubiri.